Ahmed Ali, semaji la CAF, ameitangaza jezi. Sio kuitangaza kwa kuionyesha, hapana, ametangaza kuachiliwa kwa jezi ya Simba msimu huu. Ehe. Masaki tarehe 27, Superdome Masaki. Are you invited? Sasa achana na hayo yote, kuna kale kamsemo kale. Ehe. Kama unadhani utakuja kununua jezi moja moja Masaki, no.
Kwa hiyo usije na 90,000 yako mkononi ama shilingi 45,000 yako mkononi ukanivizia nimekaa pale Superdome ukanambia semaji, 45 yangu elfu hii hapa, nipe jezi ya blue. Pale hatufanyi biashara ya uchuuzi.
Karibu bana kwenye Sport Workout ya Oran Media TZ. Hii ni Sport Workout. E bwana, sasa ukiachana na mambo mengine yote ambayo yanaendelea sasa hivi katika michezo, swala ambalo ni kubwa na ambalo tunalizingatia kwa sasa ni mechi ya Tanzania dhidi ya Morocco. Naam, mechi hii ya robo fainali ya kuelekea huku CHAN kwenye fainali zake, mechi ambayo tunacheza Tanzania na wa Morocco siku ya Ijumaa, siku ya kesho. Ehe. Mambo mengi yametokea wiki hii ikiwemo hamasa, wasemaji wa vilabu vyetu vikubwa hivi Simba na Yanga wameonyesha hamasa kubwa pia na mashabiki, hamasa kuelekea mechi. Lakini taarifa ambayo imetoka hivi karibuni kuhusiana na CHAN hasa mechi ya kesho Tanzania na Morocco ni hii kwamba kesho, taarifa kutoka kwa TFF kwamba tiketi za kuingia uwanja ambazo zimenunuliwa na wadau, tiketi zake zitakuwa geti A ambayo iko upande wa Duse na geti B. Kwa hiyo kesho wewe Mtanzania ambao unataka kukaa nyumbani uangalie mechi kwenye TV, mzunguko tiketi zote ni bure, unazipata pale pale uwanjani. So usikae nyumbani, tu uwanjani uangalie mechi. Kuna suala lingine ambalo limeendelea huku mitandaoni. Kama mnavyojua kuna tuzo ambazo zilikuwa zikitoka ambazo amezitoa hii ligi kuu ya England katika kutambulisha kikosi bora cha msimu, mchezaji ambaye amekuwa bora msimu ulioisha 2024-25. Sasa kwenye tuzo hizi swala kubwa ni lilitamba ni dhidi ya Isak na timu yake Newcastle. Baada ya mvutano mrefu, Isak aliteuliwa kama mmoja wa wachezaji bora ambao wamecheza vizuri katika msimu wa 24-25 kwa ligi ya England. Na baada ya kuchaguliwa kama namba 9 katika kikosi bora cha msimu huo, Isak alikuja na message hii katika ukurasa wake wa Instagram. Na katika part ambayo ilikuwa so interested katika message ya Isak ni hii: I am proud to be recognized by the fellow professional with place of PFA Premier League Team of the Season. First and for some, I want to thank my teammate and everyone at Newcastle United who has supported me along the way. Alikuwa anaelezea jinsi gani amekuwa proud kwa jinsi ya kuchaguliwa kuwa kwenye timu bora ya EPL katika msimu mzima. Hajakuwepo kwenye tuzo kwa ajili ya sakata ambayo inaendelea dhidi yao wao, yeye na Newcastle kwenda Liverpool, na kwamba anakubali kwamba ahadi yani ile ambayo alitolewa wao kwamba yeye ataenda katika timu nyingine kama ofa ikija, sio kukaa tu Newcastle, lakini ilivyokutokea mkanganyiko ndio hivyo tena. Sasa swala hili limekuja, wameibuka watu ambao wanatokea kuprotest swala la Isak kwenda Liverpool, na watu wameweza kubandika hadi matangazo katika sehemu mbalimbali mjini England pale kwamba wanataka Isak aachiliwe, Isak aende Liverpool. Sasa ile kwa inaonekana ni sahihi na jinsi ambavyo hii tafaruku yazidi kutokea, na Newcastle hawajabaki kimya, wamejibu katika akaunti yao ya Instagram vile vile kwamba sisi tulikuwa na makubaliano na mchezaji wetu, lakini hadi sasa kwa kuwa ofa haijafikiwa bado Isak ni mchezaji wa Newcastle na ataendelea kubaki Newcastle. Sport Workout kwa ajili ya kitu kingine kwenye PFA hiyo kuendelea pale mjini England, Mohamed Salah amechukua tuzo ya mchezaji bora wa ligi mara tatu mfululizo, kuweza kutokea mwaka 2017-18, msimu 21-22 na msimu huu ambao umeisha, msimu wa 24-25 amechukua tuzo ya mchezaji bora wa ligi, ukizingatia magoli, ukizingatia assist, each and everything ya Eberechi Eze. Baada ya mvutano mrefu kati ya Tottenham Hotspur na Arsenal, sasa Imetokea sign na Arsenal wamemaliza virikiti hili. Bwana, Arsenal anataka hii ligi. Arsenal anataka hii ligi kwa udi na uvumba. Eberechi Eze amesaini Arsenal na dili imeisha, na sasa hivi hakuna tena mvutano mwingine. Tusubiri tu kutambulishwa Eberechi Eze. Ehe, na tusubirie benki. Lakini bado kuna sajili ambazo zinazidi kugonga kichwa chetu, au tuziache kwanza, tusubiri kwanza mechi ziendelee kuchezwa, na tunaelekea katika weekend ya mechi kuanzia Ijumaa hapa vitu vitaanza kupigwa. Je, unafikiria nini hasa hasa kwa Arsenal? Hiyo ni Sport Workout kwa ajili yako na kuachia kichwani. Yep, tulikuwa na muda mzuri sana kwenye Sport Workout ya leo, na usiache kufollow account zetu, endelea kufollow account zetu, usiache pia kusubscribe account hii ya YouTube, ni account yetu mpya Sport Workout ya Oran Media TZ. Ukienda mjini Instagram ni Oran Media TZ, ukienda mjini TikTok ni Oran Media TZ. Mimi ni Robert George Mpare Mweupe nyuma ya kamera. Sport Workout Oran Media TZ.